Mtazamaji wa CAF TV, kaa nasi kwa habari za michezo. Jina langu ni Jessica Senga, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii toka hapa CAF TV. Mwaka 2012 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Sports Club. Aliikuta Yanga tabani ikiwa imetoka kufungwa bao 5 na watani zao Simba Sports Club. Baada ya kuingia madarakani, Yanga Sports Club walitoa ubingwa wa ligi kuu akiwa mwenyekiti katika miaka yake mitano. Yanga Sports Club walitoa ubingwa wa ligi kuu mara 4. Tarehe 12 Juni mwaka 2016, Yusuf Manji alichaguliwa kwa kishindo kuendelea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Sports Club kwa kura 1469 kati ya kura 1470 zilizopigwa siku hiyo. Manji akiwa mfadhili wa Yanga na baadaye mwenyekiti wa Yanga walitoa makombe 8 ya ligi kuu Tanzania bara katika kipindi cha miaka 11. Aliwezesha klabu hiyo kufika hatua ya makundi Confederations Cup mara 2 na mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo mwaka 2016. Aliunganisha klabu ya Yanga Sports Club iliyokuwa imegawanyika katika vipande viwili, Yanga Kampuni na Yanga Kanda Mbili, akaifanya Yanga moja, Yanga ikatawala soka la Tanzania. Alifanya mapinduzi katika usajili wa wachezaji wa kigeni mara baada ya kumsajili Obrey Chirwa kwa dau la rekodi, wakati huo akitokea Zimbabwe. Baada ya mafanikio hayo niliyoelezea na ambayo sijaelezea, tarehe 23 Mei mwaka 2017 Yusuf Manji alitangaza kujiuzuru nafasi zote katika klabu ya Yanga. Inatajwa alijiuzuru kwa madai kuwa anataka kupumzika kutokana na misukosuko aliyoipata jela na ugonjwa. Nimesikitishwa na kifo cha Manji, mtu aliyeipenda sana Yanga Sports Club. Kifo chake kinapaswa kutukumbusha kuwa wote njia yetu ni moja, tusijisahau. Kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chama amejiunga na timu ya wananchi klabu ya Yanga akitokea Simba. Yanga Sports Club imethibitisha kuinasa saini ya mchezaji huyo. Azam FC wanatajwa kuiwinda saini ya mwamba Aziz Ki kwa kuwa bado hajasaini kandarasi mpya ndani ya Yanga.